Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais mteule wa Marekani Donald Trump anafikiria kuiondoa Marekani katika muungano wa Atlantic ya Kaskazini NATO. Rais huyo wa Marekani anasema kwamba atakapoingia madarakani, miongoni mwa mambo anayoyafikiria ni kujitoa katika NATO, na hii ni kutokana na wanachama wa NATO kutolipa ada, lakini pia wanachama hao kutoshiriki katika michango muhimu katika kuichangia NATO. Rais huyo anasema kwamba tutajitoa katika NATO ikiwa wanachama hawatakuwa na ushirika wa kutoa michango, lakini pia na hata kulipa ada za kila mwaka, anasema Donald Trump alipokuwa akihojiwa na shirika la habari la NBC. Mwaka uliopita Donald Trump alipendekeza hatua sawa na kuiharibu NATO, kujiondoa kwa Marekani. Maafisa wakuu wa utawala waliliambia gazeti la The New York Times kwamba mara kadhaa katika kipindi cha mwaka 2018 Trump alisema kwa faragha kuwa anataka kujiondoa kwenye shirika la mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini. Maafisa wa sasa na wa zamani wanaounga mkono muungano huo wanasema wanahofia Bwana Trump anaweza kurudi kwenye tishio lake, huku matumizi ya kijeshi ya washirika yakiendelea kuwa nyuma ya malengo ambayo rais alikuwa ameweka. Katika siku kadhaa za mkutano wa kilele wa NATO ambao ulikuwa na msukosuko msimu uliopita wa kiangazi, walisema Bwana Trump aliwaambia maafisa wake wakuu wa usalama wa taifa kwamba haoni maana ya muungano huo wa kijeshi ambao aliuwasilisha kama sehemu chafu kwa Marekani. Wakati huo huo, timu ya taifa ya usalama ya Bwana Trump ikiwa ni pamoja na Jim Mattis aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati huo na John R. Bolton mshauri wa usalama wa taifa walihangaika kuweka mikakati ya Marekani kwenye mstari bila kutaja kujiondoa, ambapo kungepunguza kwa kiasi kikubwa ushawishi wa Washington katika mataifa ya Ulaya na inaweza kuimarisha Urusi kwa miongo kadhaa. Sasa nia ya mara kwa mara ya rais mteule wa Marekani Bwana Trump kujiondoa kutoka NATO inazua wasiwasi mpya miongoni mwa maafisa wa usalama wa taifa, huku kukiwa na wasiwasi unaongezeka kuhusu juhudi za Bwana Trump za kuweka mikutano yake na Bwana Putin kuwa siri hata kwa wasaidizi wake wenyewe. Na FBI pia uchunguzi wa uhusiano wa utawala wa Urusi bado wanaofuatilia. Rais huyo mteule miaka ya 2018 aliweka wazi kwamba kuna uwezekano wa Marekani kuondoka katika NATO kutokana na ukweli kwamba haoni umuhimu huo. Hatua kujiondoa katika muungano huo ulikuwepo tangu miaka 1949. Ingekuwa mojawapo ya mambo yenye uharibifu zaidi ambayo rais yeyote angeweza kufanya kwa maslahi ya Marekani, alisema Michelle Flournoy chini ya waziri wa ulinzi na Rais Barack Obama. Republican na Democratic kuunda muungano wenye nguvu na faida zaidi katika historia, Flournoy alisema katika mahojiano, na anasema zaidi kwamba itakuwa mafanikio makubwa zaidi ambayo Vladimir Putin angeweza kuota. Hata hivyo, mstaafu wa jeshi wa Marekani James G. Stavridis, kamanda mkuu wa zamani na mshirika wa NATO, alisema kujiondoa kwa Marekani kutoka katika muungano huo kutakuwa kosa la kijiografia la uwiano mkubwa. Hata kujadili wazo la kuondoka NATO, achilia mbali kufanya hivyo, itakuwa zawadi nyingine ya karne kwa Vladimir Putin, alisema kiongozi huyo wa kijeshi wa zamani wakati akielezea kwa nini Marekani haipaswi kujiondoa katika muungano huo wa NATO. Hata hivyo, wakati huu Bwana Donald Trump anafikiria zaidi hasara kuliko faida za muungano huo. Miongoni mwa mambo muhimu ambayo wengi wanayafikiria ni kwamba muungano huo umekuwa na faida kubwa sana kwa Marekani, kwani muungano huo umeweza kuisaidia Marekani kuweza kupata washirika muhimu ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na mataifa mengine yote ya Ulaya na mengine ambayo yanahitaji kujiunga, na hii pia imesaidia katika mapambano dhidi ya serikali ya Urusi ambayo kihistoria hata katika kipindi cha vita baridi, moja kati ya mahasimu wa Marekani ilikuwa ni Urusi, ambayo bado hadi wakati huu NATO imekuwa ikipambana zaidi na taifa hilo la Urusi. Sasa juu ya kutaka kujiondoa huko, wataalamu wa mambo wanasema kwamba kutasababisha Urusi kupata ushindi na itasababisha Urusi kuwa na nguvu zaidi tofauti na wakati huu. Hata hivyo, hata kipindi hiki ambacho Marekani imekuwa ikijitahidi kupambana na Urusi hasa katika vita huko nchini Ukraine, imekuwa ni jambo ambalo Marekani imetumia fedha nyingi na hadi wakati huu imetumia takribani dola trilioni 119 kwa ajili tu ya kufadhili vita huko nchini Ukraine.
Huku mataifa mengine ya NATO yakichangia karibia dola trilioni 58 katika kuchangia vita hivyo ambavyo vimedumu kwa zaidi ya miaka 2 na unusu. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.